Gentlemen, mabibi na mabwana, nachukua nafasi hii kuwakaribisha katika show kubwa, show inahusisha masuala ya kimichezo, mahojiano maalum kabisa baina ya Lokoma pamoja na mchambuzi wa boli, si mwingine ni Dominic Salamba. Majina yangu kuchukulia mshahara ni Taisike Fred Eli Kapitano, lakini leo naye hapa kaka mkubwa Dominic Salamba ambaye yeye ndio atakwenda kujibu maswali yako yote ulioniagiza kutoka nayo ofisini nije nimuulize. Kubwa tutaangalia zile thank you, namna ambavyo zinazidi kutrending kuanzia kwenye klabu ya Simba, Yanga pamoja na Azam FC ambao wameanza kutalikiana na wachezaji wao wengi. Hili limezua maswali mengi kwenye jamii na mitandao ya kijamii huko, ndio maana nimefunga safari kutoka makao makuu Sinza Mori mpaka hapa maeneo ya Temeke kuja kuzungumza na kaka mkubwa Dominic Salamba. Tarehe 3 ya mwezi wa 7, na kukumbusha tena tarehe 3 ya mwezi wa 7, tunza kwenye kumbukumbu yako, ni tarehe ambayo tamthilia bora ya Wimbi itaanza kuonekana kwa mara ya kwanza kwenye kingamuzi cha DStv. Hapa ndipo utakwenda kuona umashuhuri na ugwiji wa waigizaji bora kwenye kiwanda cha Bongo Movies Tanzania wakifanya makubwa. DStv tarehe 3 ya mwezi wa 7, tamthilia bora ya Wimbi utakwenda kuiona kwa mara yako ya kwanza. Dominic Salamba ndio huyu hapa, yeye ndiye atakwenda kutuma majibu ya maswali yako. Swali la kwanza linahusiana na namna ambavyo vilabu vikubwa vya mjini Dar es Salaam, naozungumza Simba, Yanga na Azam, kuchagua aina hii ya kuwaaga wachezaji na sehemu ya benchi la ufundi wao ambao wamekwisha kumalizana nao. Kuna mtu ananiambia ni swala la kibiashara, ni tekniki ya kibiashara, kwa sababu mchezo wa mpira umeenda kwenye mitandao ya kijamii, kwamba hii ni aina fulani ambayo inaongeza followers, inaongeza na namna ambavyo wao wanaweza kutengeneza pesa kwa kupitia hii style. Kwako wewe, mfumo huu waliochagua wa thank you unatoa taswira gani kwa maana ya kuwacha wachezaji wa vilabu vyao?
Nafikiri kwanza ni kweli kwamba ni sehemu ya kutengeneza kipato, kuzingatia kwamba si mpira umeweza kuhama sio tu kiwanjani, kwa maana kwenye pichi na kuweza kuleta ushindani. Tumeweza kuona kuna source nyingi of income ambazo klabu wanakuwa wanatengeneza. Tumeweza kuona mauzo ya jezi, tumeweza kuona mauzo ya bidhaa mbalimbali ambazo zinahusiana na klabu, lakini pia tumeweza kuona matumizi ya mitandao ya kijamii pamoja na mitandao rasmi ya klabu. Leo hii timu zinakuwa zina kurasa rasmi za Instagram, Facebook, YouTube, Twitter na ifikia hatua mpaka kuwa na chaneli zao katika televisheni kubwa, kuhakikisha kwamba mashabiki wao wanakuwa kwa familia, lakini pia wanapata nafasi ya kuweza kuchangia kitu kidogo ambacho kikusanya kinakuwa ni kingi na kwenda kusaidia uendeshaji wa klabu. Leo hii ukiangalia miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zina followers wengi kwenye mitandao ya kijamii, huwezi kuacha kuzungumzia Simba, Yanga na Azam, na sio ndani tu ya nchi, hata katika bara la Afrika, kwa sababu sio tamaduni ambao Afrika wengi walikuwa nao, na wameona wazigeuze hizi platform kutoka kwenye kuwa sehemu za burudani tu peke yake, lakini ziwe sehemu za kufanya klabu ziweze kupata mapato. Leo hii watu wengi wanakuwa wanasubiria ukifika muda fulani kitakwenda kupostiwa kitu gani, nani anakwenda kuachwa, nani anakwenda kusajiliwa, nani anakwenda kuongezwa na vitu vingi kama hivyo. Kuna pekee watu wengi waweze kupata muda wa maongezi, waweze kununua mabando yao, kutumia kwenye mitandao ya simu ambayo inakuwa ina makubaliano rasmi na hivi vilabu, na vilabu wanakwenda wanapata kitu ambacho kinasaidia katika uendeshaji wa klabu. Kwa nafikiri binafsi ni kitu ambacho kinakwenda kusaidia kwa namna hiyo, lakini kwa upande mwingine ni utaratibu mzuri. Sio rahisi ukataka kuacha wachezaji let's say 10, 20 alafu wote ukawatafuta utaratibu wa mechi za kuweza kuacha. Kwa njia rahisi ya kuweza kuwasiliana, na leo hii dunia ni kijiji, basi ni kutumia zile official page za klabu, unaweza kutangaza na kuweza kuzungumzia kama ambavyo taarifa nyingine ambazo mbalimbali za kuhusu vilabu hivyo wanakuwa wanazitoa kwa kutoka kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia na hizi taarifa za kwenda kuacha, na hasa kipindi hiki ambacho ligi zimekuwa zimesimama mpaka mwezi wa 8. Kwa hapa ni kipindi cha kuagana na kusajili, ni muda wa usajili, ndio stori kubwa mpaka mwezi wa 8. Kwa hiyo lazima uweze kama klabu muweze kuwa na ubunifu kuweza kuona kitu gani mtakwenda kukifanya ili mashabiki wenu muweze kuwafanya wawe busy na mitandao, lakini kufuatilia kwa ukaribu kila hatua ambayo inakuwa inaendelea kwenye klabu husika. Kwa binafsi ni utaratibu mzuri kubwa tu waendelee kuboresha kwa maana zile app zao na mazingira yao, ili wananchi au mashabiki wao waweze kuingia kwa urahisi na kupata habari kwa urahisi na kwenda kupunguza sintofahamu ambazo kujitokeza katika jamii.
Tayari wachezaji wakubwa kwenye walovitumikia hivi vilabu vikubwa vyote vitatu, Simba, Yanga na hata Azam wameagwa. Lakini kwangu mimi swali ambalo nimepewa nije nikuulize wewe ni kuhusiana na namna mchezaji Bernard Morrison, Super Ben, Father Bernard, ambaye amepata kuitumia klabu ya Yanga kwa mara ya kwanza, akaenda kwa mahasimu wa Yanga klabu ya Simba na akarudi klabu ya Yanga kwa sasa, na tayari Yanga Wamempa thank you tayari kwamba asante kwa utumishi wako. Kimtazamo, watu wengi wanaamini huu ni mchezaji mwenye quality bora sana kama akituliza akili kwenye uwanja wa mpira. Unafikiri ni wakati sahihi Yanga kuachana na Bernard Morrison?
Ukizungumzia kwamba ni mchezaji bora sana kama akituliza akili, manake sio bora, ndio maana ameshindwa kutuliza akili. Yaani kuna fact lazima uitoe kwamba anakuwa bora kama ataamua kutuliza akili. Kwa hiyo hajatuliza akili, kwa hiyo sio wenye huo bora. Kama tuweze kuelewa, ili uweze kuwa ni full package lazima uwe na vitu vyote. Ukishaka tu kama, maana yake kuna tatizo. Ile neno kama maana kuna tatizo. Kwa hiyo mpaka saa hizi hana huo ubora ambao angeweza kuupata kama angeweza. Na sio yeye tu, tumesikia huko nyuma wachezaji wengi sana. Ajibu alikuwa anamzungumzia watu kwamba ana kipaji, ila kama ataamua kutulia, kama ataamua kutulia. Mkude wenyewe alikuwa anazungumzia na kila kitu, kama ataamua. Sasa ukiona kuna neno kama, maana kuna mapungufu, ndio ambayo anafanya watu waweze kuchukua maamuzi magumu. Binafsi Morrison ambaye alikuwa amekuja Tanzania kwa mara ya kwanza kwenye klabu ya Yanga, sio Morrison ambaye tunamzungumzia leo hii. Ni watu wawili tofauti, sio kitu cha kulaumu kwa sababu mpira wa soka unahitaji energy na muda unazidi kwenda kuna vitu vinapungua kwa namna ambazo anacheza yeye na ambazo anahitaji uwe na kasi uweze kukimbia, umri wake unasogea. Lakini pia hapa katikati alikuwa na matatizo mengi ya nje ya uwanja ambayo alifanya akae muda mrefu, na kama unavyojua kama ukiwa utumiki maana yake hata fitness level yako inakuwa inapungua. Sasa amekuwa ni mzito mnene, hawezi kufanya majukumu yake kwa wakati. Wakati mwingi amekuwa na ujuzi wake tu kichwani, lakini wepesi wa kuweza kutanda, kuweza kudribble umepungua. Kwa hiyo kuna vitu vina misi, na ukiangalia hizi timu sio ndoa kwamba mnaishi kwenye shida na raha. Timu mnakutana kwa mikataba iliyo rasmi, kila mmoja aweze kujua aweze kutoa package yake ili mwisho wa siku klabu inufaike na wewe unufaike. Ikifika hatua wewe ukiona kitu kimeongezeka, kwa maana uwezo wako umekua, mwisho wa mkataba mnaweza mkakaa bwana, ili uweze kubakia, ongezeni hapa. Na klabu kama anaweza wataongeza, kama hawezi utaondoka. Lakini klabu ukiona kwamba kile wanachokitoa akikidhi mahitaji yao, na wenyewe wanakuwa kwa timu iliyo rasmi. Kwa ni jambo la kawaida. Kwa binafsi nikiangalia Yanga katika msimu uliopita, miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza mechi chache zaidi, kama utaamua kuangalia asilimia, pengine na asilimia 10 ya mechi zote ni yeye. Ni mchezaji wa kimataifa ambaye amekuja, analipiwa gharama kubwa, mshahara wake ni mkubwa. Kwa hiyo tulitegemea kuweza kuona pengine akitumika walau kwa asilimia 80, lakini amekuwa na mambo mengi sana ambayo ni ya nje ya uwanja ambayo anapelekea kuweza kukosa kile ambacho anacho. Mchezaji ambaye unaweza kumuona kila baada ya mechi 5, mechi 6 ndio anaonekana, na ni mtu ambaye itakiwa awe kwenye first 11 unless ana kadi au yuko injured. Tofauti. Kwa binafsi nafikiri kwa maamuzi yaliyofanyika kwa wakati tuliko nao sasa hizi ni maamuzi sahihi, na hapa ndipo unaweza kaenda kupata picture kwamba Yanga wanafikiria kwenda wapi, wanakiona nini. Kama unaweza ukamwacha mtu kama huyu ambaye ana maarifa makubwa na matatizo yake, basi maana yake kuna kitu kingine unachokitarajia. Lakini vile vile hizi timu hizi ni taasisi ambazo zinakuwa zina misimamo yake, zina tamaduni zake, zina mambo yake na maono yake ambayo yako nayo. Kwa kuna wakati lazima wachezaji waweze kuvaa zile desturi na tabia za taasisi husika ili kuweza kufikia malengo. Kwa hiyo kuwa tu na kiwango bora akiwezi kukufanya ukaendelea kuexist kwenye sehemu fulani, isipokuwa lazima una uwezo wa kucope mazingira yaliyopo, lakini pia kuweza kumeet demand za kwenye mkataba wako. Ndio maana wanakuwa na mikataba na imeandikwa kwamba mkataba wako utakwenda kuutumikia kwa kitu hiki na hiki na hiki. Endapo kama vitakuwa havija kutimilizwa, unaweza kuvunja mkataba, lakini timu ikiona haijaridhika inaweza kuvunja.